Sauti ya Kilimo, Mifugo na uvuvi.
Naitwa Alex Victoris Tairo. Kwa taaluma ni mtaalamu wa kilimo na mifugo. Nimemaliza shule takribani miaka 4-5 iliyopita. Lakini wakati nilipomaliza shule, kama mnavyofahamu, katika nchi yetu bado changamoto ya ajira ni kubwa sana. Kwa namna hiyo ilinibidi nianze kutafuta mazingira baada ya kumaliza shule niweze kuona ni namna gani kama kijana ninaweza nikajikwamua ama nikapiga hatua katika maisha ya kila siku. Kwa maana hiyo, moja kwa moja baada ya kumaliza shule nilianza kufocus ni namna gani ninaweza nikapata ajira ili niweze nikaendeleza maisha yangu. Kwa hivyo baada ya kumaliza shule mwaka ule 2017 nilirudi nyumbani kwa muda mfupi, nikakaa nyumbani kama almost ilikuwa ni miezi 3, na wakati niko nyumbani sikuwa na ile wazo kwamba naweza nikafanya kitu cha kwangu. Sasa wakati nipo nyumbani zikawa zinatokea baadhi ya posti, naona kwenye matangazo, najaribu kuomba kazi, naomba kazi lakini matokeo yanakuwa ni negative. Basi siku moja wakati nipo nyumbani nilikuwa na baadhi ya marafiki zangu, tukaamua kuwaza tutafanyaje ili tuweze kujikwamua kimaisha. Na kama unavyofahamu wazazi tunapomaliza shule huwa wanatuona akili zetu bado ni za kitoto sana. Kwa hivyo nikaamua kupanga mpango hata wa kutoroka nyumbani ili niweze nikaweze kwenda kupambana na maisha yangu. Kwa hivyo nikajaribu kumwambia baba, hakunielewa. Nikajaribu kuongea na mama, naye hakunielewa. Kwa hiyo maamuzi niliyofika ni kuamua kutoroka nyumbani. Nikawasiliana na rafiki yangu, tukatoroka nyumbani, tukaenda Dodoma. Mwanzo maisha yalikuwa ni magumu sana, kama mnavyojua tumemaliza shule, hatuna hili wala lile. Kwa hiyo tulienda tukapambana, tukajaribu kutafuta kazi, mazingira ni magumu kama tunavyoelewa, lakini mwisho wa siku tukapata kiajira kidogo cha kujishikiza, tukaanza kulipwa 100,000 moja. Tukafanya ile biashara na yule mtu ambayo ilikuwa ni biashara ya kilimo. Kwa hiyo tukaanzisha shamba la kilimo, tumeajiriwa, tunalipwa 100,000. Niko na rafiki yangu, tukalipwa 100,000 kwa muda wa miezi kama 3. Baadaye tukaona maslahi yalipi, tukaamua kuondoka, tukasogea Morogoro. Napo kwa ufupi tukafanya kazi kwa muda mchache na kwa kiwango kile kile. Mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja baadaye na nusu niliamua kuhamia Dar es Salaam. Nikaja kwa ndugu yangu, nikakaa kidogo kwake. Baada ya hapo nikaamua niwaze namna gani, wakati huo naendelea kuwaza namna gani nafanikiwa, nikaamua kwenda kufanya biashara nyingine. Nikaenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha kuzalisha rangi, napo nilikuwa nalipwa shilingi 4,000 kwa siku. Unaona, yote ni katika hali ya kuhangaika kuona namna gani unajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo nikafanya kazi pale kama miezi 2. Baadaye yule muhindi akasema kijana, akatupunguza wengine kutoka kwenye ile 4,000 tukapunguzwa. Lakini sikukata tamaa. Wakati nipo nyumbani nikaunganishwa na rafiki yangu mmoja na shamba moja lipo Bagamoyo. Hii ndo hapo utajua kwa nini niko Bunju. Kwa hiyo baada ya kuunganishwa Bagamoyo nikafanya kazi kwenye lile shamba. Wakati nafika lile shamba walikuwa hawana mtaalamu. Kwa hiyo nilienda pale kama mtaalamu wa kilimo. Tulikuwa tunalima mazao mengi. Tulilima hoho za rangi, tulilima mapapai, tulilima nyanya, tulilima mahindi, sweet corns. Tukawa tunafanya biashara hiyo ya kilimo. Lakini wakati niko pale ndo wakati ambao nilianza kuona fursa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza nilianza kufanya kitu ambacho mimi nina passion nacho, kitu ambacho nimesomea, kitu ambacho ninauelewa nacho. Ndipo ambapo nilipoanza kurudi kwenye career yangu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo nikafanya ile kazi, ingawa mshahara wake nao ulikuwa ni mdogo, kwa nikilipwa 100,000 mpaka 150,000, unakaa kwa bosi. Kama unavyojua ni hela ndogo sana, haiwezi ikatosha kwa maisha ya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Nikaanza kufanya zile shughuli kwa muda wa miezi 3 ya mwanzo, kwa sababu nilikabidhiwa shamba. Baadaye nikaanza kuja sokoni. Kwa nini nilikuja sokoni? Nilikuja kutafuta soko. Nimekuta mtu kaanzisha project lakini hajui vitu vyake ataenda kuvipeleka wapi. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya kila weekend nilikuwa nikichukua sample zangu, badala ya kuwa shamba nilikuwa nikipita masoko yote Dar es Salaam nikijaribu kutafuta soko ya kile kitu ambacho nimezalisha. Na ukweli ni kwamba nilipata matokeo mazuri sana, kwa sababu baada ya mwezi mmoja baadaye nilijikuta sio kwamba naenda kutafuta soko, lakini nilikuwa ninatafutwa kwamba una bidhaa gani kwa sasa hivi. Kwa hivyo nilifanya ile kazi kwa miezi kama 8 mfululizo, huku nikijitahidi kusave. Lakini wakati niko pale naendelea kufanya zile kazi, kuna changamoto ambazo zilijitokeza. Changamoto mojawapo kama ninavyoweza kusema au kusema changamoto kubwa ya wakulima wengi ni kujaribu kutafuta ni namna gani na wao pia wanazidi kufanikiwa. Unaweza ukawa uko pale lakini akakutana na mtu mwenye level kubwa ya elimu kukushinda wewe, pengine hata ana masters, kwa sababu tu na degree ya kilimo, lakini akataka kupata ushauri kwa mtu mwenye masters. Na anapoenda kwa watu wale unakuta wengi ni wafanyabiashara. Sasa kile ambacho unakuta wewe mtaalamu wake shambani umemwelekeza akifanye, lakini akienda kule umemwambia labda naomba anahitaji dawa, labda dawa ya ukungu au dawa ya dudu, let's say labda umemwambia anahitaji Profecron, lakini akienda kule ataambiwa na mtaalamu yule, bana, kwa nini utumie Profecron? Atapewa pia dawa nyingine. Hii nataka kumaanisha nini? Kwamba kuna watu wengine ni wataalamu ndio, lakini kwa sababu ni mfanyabiashara, ninataka niuze bidhaa niliyopo nayo. Anajua kabisa kwamba dawa hii inaenda kutibu ugonjwa fulani, lakini anachokifanya ni kukushawishi kutumia dawa nyingine ambayo pia sio ya ile tatizo, ili mradi tu aweze kufanya biashara. Kwa hivyo ninachoweza kusema pia, mafanikio kwenye kilimo inahitaji vitu vingi sana. Tunahitaji kushirikiana na wataalamu, lakini pia tunatakiwa tusikilize nini yule mtu ambaye umemkabidhi aweze kukusaidia wewe kupiga hatua. Kwa hivyo nilipoona changamoto hiyo, kuna kitu nilijifunza pale, ndipo nikaanza shauku ya kwamba mimi kama mtaalamu, kwa nini nisianzishe biashara yangu ambayo nitakuwa ninaifanya ili niweze kusaidia watu wengine ambao pengine wanakutana na changamoto kama hizi ambazo alikutana nazo huyu bosi ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi. Kwa maana hiyo, idea yangu ya kuanza kufanya biashara ya pembejeo za kilimo ikaanzia hapo. Kwa hiyo nilikuwa na idea lakini sikuwa na mtaji. Nikaanza kuweka malengo, nifanye nini ili nifikie hiyo target ya kuigusa jamii ili wao waweze kufanikiwa, lakini pia na mimi niweze kupiga hatua zaidi. Kwa hivyo nikafanya naye kazi, kwa sababu tayari tulishaanza kuweka misconflict pale, tukawa hatuelewani, unaagiza kitu hichi kinakuja hichi, automatically nikaona mimi niache ile kazi, nikaamua kuacha, nikarudi mtaani. Wakati huo nimeshaweka akiba kidogo, nikaanza kupanga, kwa sababu mwanzo nilikuwa nakaa kwa boss, nikaanza kupanga, nikaanza kujitegemea. Kwa hivyo kwa watu waliokuwa wananizunguka lile eneo na walivyoona kwamba ninafanya ile kazi vizuri, na bahati nzuri kwamba kuna watu wengine walikuwa wakiwa wanakuja kutembelea shambani pale, wanajifunza, kazi ilikuwa ni nzuri, wanavutiwa na huduma yangu vile ambavyo nilikuwa nikiendesha lile shamba. Kwa hiyo nikaanza kupata exposure, nikawa napigiwa simu, naenda kuwahudumia watu wengine huku na huko. Kwa hiyo nilipokuja mtaani sasa, nikawa nimeshaanza kutengeneza network ya watu ambao nikawa nawahudumia. Kwa hivyo nikaendelea nao, nikawa naendelea kufanya consultation, napata fedha kidogo, na save, najitahidi kutunza akiba kwa jitihada zote, ili mradi nije nianzishe kile kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Kwa hivyo ilipofika mwaka 2020 mwezi wa 5 nikaamua kuanza na mtaji mdogo sana kwenye biashara hiyo ambayo nilikuwa nikitamani kuifanya kwa muda mrefu, baada ya kuona wakulima wengi wanakutana na changamoto kama ambazo alikutana nazo huyo bosi wangu ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi. Nikaanza kwa mtaji wa kama milioni 2, nikanunua madawa ya kilimo ya kama milioni 1, nyingine iliyobaki nikachukua rent, nikapanga ofisi, nikaanza biashara, nikaisajili. Basi nikaanza biashara ile. Kwa hiyo nikafanya biashara hiyo kwa mwaka wa kwanza, nikafanya kwa mwaka wa pili. Wakati huo sikuacha kuendelea kuhudumia wakulima, kwa sababu lengo langu ni kuwapa wakulima kitu ambacho kilitakiwa kuwa bora. Kama mmea umepata changamoto hii, basi nilitakiwa kutafuta dawa hiyo na kumpa kitu kile kile ambacho alitakiwa au alitamani kukipata. Kwa hivyo nikaanza biashara hiyo, nikafanya kwa mwaka mmoja, Mungu akasaidia, tukaanza kukua kidogo kidogo, tukakua kidogo. Kwa mwaka wa pili Mungu akasaidia, tukafungua ofisi nyingine tena. Kwa hivyo tukawa tuna ofisi mbili huku tukiendelea kuwahudumia wakulima wetu, na wakulima wetu wamepata mafanikio mazuri kwa sababu tumewahudumia, lakini pia kwa sababu tayari tuna uzoefu wa masoko, moja kwa moja tulikuwa tukiwaunganisha na masoko ya kile kitu ambacho wanakizalisha. Kwa hiyo tumewapeleka masokoni, wakawa wanaendelea kupata kile kitu ambacho walikuwa wanategemea wakipate.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na uvuvi.